Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2021, Yanga walipanga kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon katika uwanja wa Azam Complex saa 1 jioni. Mchezo huu ulikuwa ni mchezo mahususi kwa timu zote mbili kujipima ubavu. Tukumbuke mara ya mwisho kwa Yanga kucheza mchezo wa kiushindani ilikuwa dhidi ya Mwadui FC katika kombe la FA, kombe la shirikisho, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Kambarage kule Shinyanga, na Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli ambayo yalifungwa na Deus Kaseke, magoli ambayo yaliipeleka Yanga moja kwa moja katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Turudi kwenye mchezo dhidi ya African Lyon. Kuna taarifa ambazo zimetoka kuwa mchezo huu umeahirishwa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga imethibitisha kwamba mchezo huu umeahirishwa. Yanga wameandika hivi: kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, mchezo wetu wa kirafiki dhidi African Lyon uliopangwa kuchezwa Jumapili uwanja wa Azam Complex umefutwa. Klabu ya Yanga inaomba radhi kwa wanachama, wapenzi na wadau wengine wote ambao wataathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na kufutwa kwa mchezo huu. Hii ni taarifa rasmi kutoka katika ukurasa rasmi wa klabu ya Yanga. Sasa baada ya mchezo huu kuahirishwa, Yanga wanaangalia michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Alhamisi ya tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka huu 2021 katika uwanja wa Mkapa, Ruvu Shooting watawakaribisha Yanga. Pia Yanga baada ya mchezo wa Ruvu Shooting watacheza mchezo mwingine dhidi ya Mwadui FC. Hii itakuwa Jumapili ya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2021. Michezo hii yote miwili itachezwa katika uwanja wa Mkapa na muda wa mechi hizi kuchezwa itakuwa ni saa 1 jioni. Tutazame kama Yanga watafanikiwa katika kampeni zao za kupigania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa ambao unaonekana kwa asilimia kubwa kama Simba wameshauchukua kwa asilimia kubwa, lakini kwenye soka lolote linaweza likatokea. Simba anaweza akapoteza michezo kadhaa, michezo ambayo inaweza ikampa nafasi kubwa sana Yanga naye akachukua ubingwa bila kutegemea. Tukumbuke pia Simba wamebakiza points 9 tu ili wajihakikishie ubingwa wao wamechukua mara 4 mfululizo. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kisports hapa hapa SNS Sports.